Nachotaka kusema ni nini? Tumekaa kwa muda mrefu tukisubiri hatima yetu, na nishukuru barua iliandikwa tarehe 4 imekwenda kwa mkuu wa mkoa, na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya watakuwa na taratibu zao pamoja na halmashauri, watakuja watazungumza na nyinyi. Lakini kwa kuwa mimi ni mwakilishi wenu na nimekuwa nikilifuatilia, nimeongea na Wizara ya Ardhi, wizara husika, waziri kaandika barua kwenda kwa mkuu wa mkoa akitoa mrejesho wa nini rais amekisema. Kwa katika ule mrejesho ambao Mheshimiwa Rais ameridhia, Mheshimiwa Rais amekubali wananchi wale katika kaya 1404 ambazo ziko katika yale maeneo kuweza kulipwa fidia ya maendelezo yao katika maeneo ya uwanja wa ndege. Na hatua ya mwanzo iliyokuwa imefanyika, walikuwa wamefanya ile wanaita spot check ya kupita ile haraka haraka kuweza kuwabaini na kuwatambua. Gharama ilikuwa inaonekana ni bilioni 19 milioni 221 laki 106 elfu ambazo zinakwenda kulipwa kwenye familia hizo nilizozisema. Lakini hii itategemea sasa, kwa sababu mwanzo walienda ile ya sasa kwa Kiswahili ni nini, lakini ni kama walipita kufanya ile hatua za mwanzo kuweza kujua watu ni wangapi na maendelezo yakoje. Kwa hiyo katika hii inaweza ikapanda au inaweza ikashuka kutokana na hali halisi itakayokutwa pale. Na sasa hivi wakija wanategemea wiki ijayo, kati ya Jumatatu na Jumanne wanatakiwa kuja site, kwa sababu pesa kwa ajili ya kuja kufanya uthamini katika maeneo yenu Wizara ya Ardhi imeshatoa, imepeleka kwa kamishna wa mkoa wa ardhi kwa ajili ya kuja kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo sasa hivi hakuna cha kusema kwamba kuna zoezi linasubiriwa, pesa imekuja, wanatakiwa sasa waje site. Na watakapokuja site, naomba mtoe ushirikiano.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa juhudi hii aliyoionyesha kuja kuamua kutatua mgogoro kati ya wananchi wa Nyamwilolelwa pia na uwanja wa ndege. Nashukuru kwa kujitokeza kwa gharama iliyosemekana kwa awali bilioni 19 ambayo watakuja kulipwa wananchi walioingia kwenye eneo la airport. Hilo napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Napenda kushukuru sana kwa Mheshimiwa mbunge ambaye amejitahidi kwa juhudi na maarifa hadi leo ameweza kutuletea majibu mazuri ambayo wananchi wa maeneo haya leo wametoka wanashukuru. Kila mtu ametoka hapa akiwa na furaha kwa ajili ya ujio wake na majibu ambayo walikuwa wameyakosa siku nyingi, kwa sababu mgogoro huu haukuwa wa leo wala jana, ulikuwa wa miaka. Lakini Mheshimiwa Rais ambaye ni Samia Suluhu kajitahidi kuja kuupunguza na hatimaye tunahisi utaenda kuisha.
Kwa kweli, kwa mtazamo huu niliouona leo, mbunge wetu ametueleza maneno mazuri sana, mpaka hata sisi wananchi tumefurahi, tumeridhika. Ila cha msingi tunachokiomba, tunaomba akifanyie uwepesi ili kusudi na sisi wananchi tupate kufanya nini? Kufarijika. Kila miaka tunaambiwa hilo hilo, kila miezi tunaambiwa hilo hilo. Kwa hiyo tunachokiomba, tunaomba wafanye ule wepesi, angalau na sisi tupate kuishi maisha mazuri yenye amani na upendo. Mpaka sasa watu nyumba zimebomoka, hawana makazi, wanazibaziba tu makavero na nini kulingana na hii mvua. Kwa hiyo tunachokiomba, kama rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amelisikia hili tamko, amesikia kilio chetu, Mungu ambariki sana. Tena tunamuomba kabisa azidi kupambana, hata atupambanie. Na leo, siku ya leo, Angeline Mabula ameongea maneno mazuri. Kwa hiyo wale watekelezaji tunawaomba wajitahidi kuja kutufanyia hii zoezi ili liishe.
Kwanza kabisa ninafurahi kwa sababu Mheshimiwa Angelina amekuja kwa ajili ya wananchi wa makazi haya kwa suala la shida ya viwanja vya airport. Tuliambiwa kwamba tutoke, lakini tunashukuru majibu yaliyokuja leo. Umesema kwamba tunafikiriwa na pesa imeshatoka bilioni 19 imetoka kwa ajili ya wakazi hao. Tunashukuru sana kwa sababu jambo hili limefika kwa wakubwa na limeweza kupewa nafasi.
Kwa kufikiriwa kwa mara ya pili tena kwa ajili ya kulipwa. Ni kweli wakazi tulikuwa tuna subira sana kusikiliza majibu yaliyoletwa. Hata mbiu ilivyopigwa tumekuja kwa wingi, kwa sababu wengi tumepata shida tukijiuliza tutakwenda wapi.